Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Taarifa kwa vyombo vya habari na umma. Ndugu wanahabari, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinapenda kuutaarifu umma wa Tanzania kupitia mkutano huu kuwa jumla ya wanachama 11 wamejitokeza kutia nia ya kuwania uteuzi wa kupeperusha bendera kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu, ambao utahusisha pia nafasi za udiwani, uwakilishi na ubunge. Wanachama hao ambao idadi yao na majina yao yanatangazwa rasmi kwa umma kupitia taarifa hii kwa vyombo vya habari, wamejitokeza kila mmoja kwa wakati wake ndani ya muda uliowekwa kutangaza nia hiyo kwa kutekeleza kifungu cha kwanza cha mwongozo wa chama wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini, kipengele cha G ambacho kinatamka: kwa nafasi ya uongozi wa kitaifa ndani ya chama na uraisi, taarifa za walio na kusudio la kugombea nafasi hizo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na kujadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa hatua zinazofuata. Mtakumbuka kuwa mnamo Juni 3 mwaka huu, CHADEMA kupitia tamko lililotolewa na katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika kilifungua rasmi mlango kwa mwanachama yeyote anayetaka kutia nia ya nafasi ya urais kuandika barua ya kusudio lake ofisi ya katibu mkuu wa chama. Hadi mlango huo wa kutia nia unafungwa rasmi Juni 15 mwaka huu saa 10 kamili jioni, ikiwa ni jumla ya siku 12 baada ya kufunguliwa. Wanachama waliotekeleza kanuni hiyo ni hawa wafuatao: Charles Mwita Isaya, Lissu Tundu Ayam, Dr. Majinge Mayrose Kavura, Manyama Leonard Toja, Mbowe Freeman Aikaeli, Mchungaji Msigwa Peter Simon, Advocate Manalyela Gaspar Nicodemus, Nalo Opio GOM, Advocate Neo Simba Richmond, Nyalandu Lazaro Samuel, Shabani Msafiri. Ndugu wanahabari, ofisi ya katibu mkuu pia ilipokea barua iliyokuwa imeandikwa na vijana wa makundi mbalimbali ya waendesha bodaboda kwa niaba ya mwanachama mmoja ambaye wao waliona anafaa kutia nia ya kuwania urais. Lakini kwa kuwa barua hiyo haijakidhi matakwa ya kifungu hicho cha kwanza G cha mwongozo uliotajwa hapo juu, haijazingatiwa na hivyo hata jina la mwanachama huyo halijawekwa katika orodha ya watiania wala hajatajwa hapa katika taarifa hii. Hivyo basi, kufungwa rasmi kwa mlango huo wa kutia nia kunaruhusu kuendelea kwa hatua zingine kwa mujibu wa taratibu za CHADEMA kwa kuzingatia katiba, kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa mujibu wa mwongozo ulionukuliwa hapo juu, kwa sasa majina ya watiania wote yatawasilishwa kwenye kikao cha kamati kuu ya chama ambayo nayo ilitekeleza wajibu wake kwa hatua mbalimbali katika mchakato huu wa kuzingatia ibara ya 7 ya katiba ya CHADEMA. Ni vyema pia tukawakumbusha wanahabari na wananchi wote wanaofuatilia mchakato huu kuwa hatua hii ya kutia nia ilihusisha kuandika barua kwa katibu mkuu na si kuchukua fomu na kurudisha fomu. Hatua nyingine zinazofuata zitatangazwa baadaye. Imetolewa Jumatano Juni 17, 2020 na Tumaini Makene, Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano CHADEMA.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.